Vile vile kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa na matatizo ya nyumba, hawana nyumba. Unamkuta mwenzake ana nyumba na wamesoma darasa moja, na yeye alikuwa best kuliko mwenziwe. Mwenziwe alikuwa yeye wa mwanzo kila siku, yeye alikuwa wa mwanzo kila siku, mwenziwe ndio yule wa mwisho. Lakini yule wa mwisho Allah akampa kazi iliyokuwa nzuri, ana nyumba, ana kila kitu. Yeye yule aliyokuwa nambari 1 ana chochote, anaganga njaa tu. Utamkuta chake hazimtoki kwenye mfuko wa mbele, akitoka kitusheni hichi kwenda kitusheni hichi, ndio hivyo, ndio maisha Allah alivyoyagawa kwa watu. Hasa unamkuta akikutana na yule mwenzake anasalimiwa kwenye gari, asalamu alaykum, vipi salama, vipi injinia? Anaweza akawa anaambiwa hivyo kwa sababu ndio injinia, watu wamesoma. Hasa unamkuta yule mtu ananyongeka na huzuni, kwa nini mwenzangu awe na gari na majumba mimi nisiwe nayo? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Haya anampelekea anaishi katika huzuni wa muda mrefu, ambazo huzuni hazina maana. Lakini akiangalia wengine, we sawa, angalia wa chini yako. Kuna watu wako taabani, hawana chochote. Kwa hiyo kwa kuangalia wa chini, kuna baadhi ya watu wanawezekana wanawake wakapelekewa na waume zao tonge, tonge hilo tengeneza matonge tu kila siku, matonge tu. Lakini kuna watu hata hilo tonge hawana, hilo tonge hawana. Kuna watu wanachemsha tu wanakula. Kwa hiyo kwa kuangalia wa chini wako utafanya nini? Utafahamu. Kwa hiyo huu ni msingi mkubwa sana ambao unatakikana mtu awe anauweka mbele yanapomfika matatizo. Utamsaidia sana kuondosha huzuni na majonzi, utamsaidia sana kupatwa na maradhi ya wasiwasi na yale maradhi ya presha na mambo mengine. Bila ya hivyo utajitafutia presha. Unakuta mtoto ana miaka 20 anaamua ana presha, ana presha ya kupanda, ana presha ya kushuka, presha ya kati na kati, presha gani? Ukija ukimhoji na ukamwambia tatizo ni nini, unamkuta kumbe tatizo lake ni mambo kama haya. Ameangalia watu wengine akajijaza majonzi na huzuni, akajiona. Kuna watu kutokana na kukosa msingi huu mpaka washafika wakati wakawa wanasema bora uwe mbwa Ulaya kuliko kuwa mtu wa Afrika. Sasa hiyo, bora uzaliwe Ulaya ya mbwa kuliko kuzaliwa mtu wapi? Afrika. Fanya anaona mbwa wa Ulaya anakuwa samaki mnene, nyama la kweli kweli, ng'ombe mzima anakula mbwa. Yeye huku taabani hana chochote, bora mbwa wa Ulaya kuliko mie. Kwa nini? Kwa sababu hajaangalia wale wako chini yake wako katika hali gani, na kaangalia wale wako juu kimaisha. Sasa huu ni msingi uliokuwa muhimu sana katika kwenda nao.